Biblia inasema wakamzingira, wakamvizia usiku kucha penye lango la mji. Hebu sema lango la mji. Unaona, wamemzingira, wamemvizia usiku kucha, lakini kwenye lango la mji, kwenye lango la mji. Aha. Wakanyamaza kimya usiku kucha, wakisema, na tungoje mpaka mapambazuko ndipo tutamuua. Hebu sema, na tungoje mpaka mapambazuko ndipo tutamuua. Mapambazuko maana yake ni ilikuwa giza, kwa hiyo nuru inaanza kutokea. Ilikuwa giza, nuru inaanza kutokea, ndio wameotea adui kwamba tumvizie, tumsubiri mpaka pakuche ndipo tumuue, mpaka pakuche ndiyo tumuue. Hizo ni tekniki za maadui. Siku zote maadui huwa kuna namna au kuna vile ambavyo wametengeneza au wamesuka mpango wao wa uharibifu juu ya watu au juu ya mtu. Tunaona wanamngojea hata pambazuke ndipo watamua. Ule mstari wa tatu ndio mstari naupenda zaidi. Mstari wa tatu anasema hivi: basi Samsoni akalala hadi usiku wa manane. Hebu sema, Samsoni akalala hadi usiku wa manane. Unaona, Samsoni amelala, lakini kuna watu wamemuotea, wamemzingira na wanasubiri pakuche ili wamuue, wanasubiri pambazuke ili wamuue. Lakini Samsoni yeye akalala hadi usiku wa manane. Usiku wa manane maana yake ni usiku ulioendelea sana, na usiku wa manane ni kuanzia saa 6. Huo ndio usiku wa manane. Kwa hiyo akalala akasubiri usiku wa manane. Usiku wa manane maana yake usiku mkubwa au usiku totoro. Biblia inasema akaamka katika usiku, akaamka katikati ya usiku, akaishika milango ya lango la mji na miimo yake miwili akaing'oa pamoja na komeo lake, akajitwika mbegani, akavichukua hadi katika kilele cha mlima ule unaokabili Hebroni. Huyo ni Samsoni. Samsoni ameotewa au Samsoni amezungukwa au anaviziwa usiku kucha. Maana yake Samsoni alikuwa tishio kwa Wafilisti na walikuwa wanamtafuta kwa kila hali na kila njia ili wampate na ili waweze kumwangamiza. Na walipojua Samsoni yuko Gaza, wakaenda kwenye lango la mji wakamuotea hapo, kwa sababu wanajua mahala pekee pa kutokea na kuingia ni kwenye lango. Bwana Yesu asifiwe. Na walipojua hivyo, wakaenda wakakaa kwenye hilo lango wakajificha, wakisubiri kupambazuke ili wamuue. Lakini Samsoni naye akawa amejua mahesabu, akawasoma. Yeye Samsoni akalala hadi usiku wa manane. Katikati ya usiku akaamka. Katikati ya usiku akaamka. Wakiwa wamelala, yeye akaamka. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wao wanawaza kupakuche, yeye hakusubiri pakuche. Na hii ni hekima ya ajabu sana ambayo ukiwa nayo, hata kama adui wamezunguka wengi kiasi gani, hata kama adui amekufunga kiasi gani, ukijua hekima hii, nataka nikwambie, kufanikiwa utafanikiwa, na adui yako aliyewaza akafikiri kwamba hautafanikiwa atajikuta umefanikiwa, na mwisho wa siku atakata tamaa, ataachana wewe. Kwa hiyo tunamuona Samsoni akaamka. Lakini tunaona Samsoni alipoamka katikati ya usiku, akashika milango ya lango la mji, akaishika milango ya lango la mji. Nataka uone hilo neno milango ya lango la mji. Ametaja vitu viwili kwa wakati mmoja. Anataja milango na lango la mji. Milango na lango la mji. Maana yake palikuwepo kuna lango la mji, lakini ilikuwepo na milango mingine mingi kwenye huo mji. Ina maana kuna mitaa, huo mji una mitaa. Maana yake ni mji ambao una lango moja tu la kutokea na lango la kuingia. Lakini ukishaingia humo ndani kuna milango mingine midogo midogo, aidha milango ya mitaa au milango ya kata au milango ya wilaya au milango ya mkoa. Unaona kwa mfano mji au taifa au nchi ya Tanzania. Unaona nchi ya Tanzania kama nchi ina mikoa yake. Kuna mikoa ambayo imegawiwa Tanzania kwa namna hiyo ili kwamba iweze kutawalika, ili kwamba wananchi wanaokaa katika maeneo wapate huduma za kijamii kwa wepesi na wawe na mtu ambaye atakuwa anadili nao kwa ukaribu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona kuna mkoa mmoja, mkoa wa Dar es Salaam, ni mkoa ndani ya nchi ya Tanzania. Unaona mkoa wa Morogoro ni mkoa ambao uko ndani ya nchi ya Tanzania. Na huu mkoa maana yake ili uingie Morogoro liko lango ambalo ndilo litakufanya uingie kwenye huo mji. Ndiyo maana utaona kama kwa wale ambao umesafiri na umekuwa makini, unapoenda utaona kuna kibao kinakwambia karibu mkoa wa Morogoro, karibu mkoa wa Morogoro, au unakuta kibao kimeandikwa karibu mkoa wa Arusha au mkoa wa Kilimanjaro au karibu mkoa wa Tanga au karibu mkoa wa Pwani. Maana yake ni nini? Hilo ni lango tayari. Na hapo kwenye lango sasa kuna mambo huwa yanafanyika. Kuna mambo huwa yanafanyika. Maana yake unapofika hapo sasa liko lango linakufungukia ili uweze kuingia kwenye mkoa husika. Vile vile pia hata kwenye wilaya, unapoingia kwenye mkoa wa Morogoro, huo mkoa wa Morogoro una wilaya zake, na hizo wilaya zote za mkoa wa Morogoro zina wakuu wa wilaya au watawala wa wilaya, ambao hao watawala wa wilaya wapo kwa ajili ya kuweza kuleta maendeleo au kusaidia jamii au kusaidia watu kwenye hizo area zao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapoingia pia kwenye wilaya utakuta kuna tarafa. Utakuta kuna tarafa, na hizo tarafa kuna makatibu tarafa au kuna wakuu au viongozi wa matarafa hayo ambao wapo. Lakini pia ukienda zaidi utakuta kuna kata. Kuna kata ambazo kata hizo utakuta pia kuna mtawala katika hiyo. Lakini utaenda kwenye kijiji, utaenda kwenye mtaa au kwenye kaya, na utafika kwenye nyumba moja moja. Kwa hiyo unaweza kuona sasa wewe kama mtu unayemtafuta au mahala unapotakiwa kwenda, labda ni Suka, hauwezi kufikia Suka kwanza mpaka umeingia kwenye lango la mkoa wa Dar es Salaam, na huwezi kufikia hiyo Suka bado mpaka umeingia kwenye lango la wilaya ya Ubungo. Hauwezi kufikia bado mpaka umeingia kwenye tarafa ya Magomeni. Huwezi kunania hapo mpaka umeingia kwenye kata ya Saranga, mpaka kwenye kijiji husika na mtaa husika, na huko kote kuna mlolongo wake. Kwa hiyo unavyoona jinsi ambavyo kwenye mwili kuna maeneo yamepangwa kwa namna hiyo, ndiyo hivyo hivyo pia kwenye ulimwengu wa roho, ulimwengu umepangwa kwa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwenye hayo malango sasa, maana yake ndiyo yanayomfanya mtu aingie au mtu atoke, na hakuna kitu chochote kinaweza kutoka au kinaweza kuingia pasipo kupita kwenye lango. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao Mlipita njia au ulishawahi kupita njia ya chuo kikuu? Njia ya chuo kikuu. Unapoenda au unapopita njia ya chuo kikuu, labda unaenda Mwenge, ukapita hiyo njia, utaona kabla hujaingia area ya chuo kikuu utakuta kuna geti na wako walinzi wamekaa kwenye hilo geti. Kwa hiyo unapopita walinzi wanakusimamisha. Watakaposimamisha, kama una gari watakwambia shusha vioo. Utashusha vioo, atakuja mlinzi atachungulia ndani ya gari. Kuna vitu wanaangalia, umebeba nini, nini ambacho umebeba. Wakimaliza hapo watakwambia fungua buti. Kwa hiyo itabidi ufungue buti, waangalie kwenye buti umebeba nini. Wakijiridhisha wanakuambia nenda. Unapoingia umekaguliwa, kuna lango la kutoka, utapita kwenye hilo eneo. Huwezi kuambia jamani, mimi napita tu njia, wakati naingia nishakaguliwa. Kwenye lango la kutokea kuna geti tena ambalo kuna mlinzi amekaa hapo, atakusimamisha, atakwambia paki pembeni. Utapaki pembeni, atakwambia shusha vioo, atachungulia ndani ya gari tena, atakwambia fungua buti, ataangalia ndani ya buti tena, na akijiridhisha atakwambia nenda. Kwa nini wanafanya hivyo? Kwa sababu inawezekana ulipoingia ndani ya area ya chuo kikuu umetoka na nyara ndani ya hicho chuo, aidha kompyuta au kitu chochote ambacho unacho, na wakiona kuna mzigo umebeba watakuuliza tupe cheti au tupe dokumenti yoyote inayohusiana huu mzigo uliobeba. Kama hauna watakwambia kaa hapa, utajielezea wewe, lakini watakwambia subiri hapa kwanza, kwa nini huna document? Umeutoa wapi huu mzigo? Inaweza kweli mzigo huo kabisa kweli ni wa kwako na ni wa halali, lakini kwa sababu hauna dokumenti yoyote, kwa hiyo ukakuletea shida fulani, kwa hiyo ukakaa ukadredi au mzigo huo ukauacha pale. Kwa nini? Umezuiliwa. Na ndio maana kuna maeneo mengine kuna watu unaweza kuacha vitu, wewe ukaenda vitu vyako vikabaki mahala pa kucheki au pa kukaguliwa, ukaacha vitu. Kwa hiyo wako watu wengi yawezekana kwenye ulimwengu wa roho ambao amebeba kifurushi kwa ajili yako, amebeba kitu kwa ajili yako, lakini alipokuta kwenye geti la kuingilia amekutana na mlinzi. Huyu mlinzi akamkagua na baadaye akaona na vitu fulani fulani vinavyomhusu mtu fulani fulani, na akaambiwa ama unarudi ulikotoka ama unaacha uingie ndani ya mji. Kwa hiyo kuna vitu vingi vimebaki, na ndio maana utaona kwa mfano ukienda katika vituo kadha wa kadha, kuna vituo utakuta watu wa maliasili, vituo vya askari wa maliasili. Utaona kwa wale ambao wanasafirisha maliasili, kwa mfano kama vile mbao au kama vile mkaa, kuna vibali lazima uwe nacho. Unapopita watakagua, kama huna kibali, ulikuwa na gari limejaa magunia mkaa, inabidi uliache pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaacha vitu vyako pale. Kwa nini? Kwa sababu hakuna document. Maana ni askari ambao wamewekwa kwa ajili ya kukagua vibali, mzigo wa maliasili unapitisha nini? Wanakuwepo askari wa maliasili wanaoangalia una kibali chochote cha kupitisha mbao kuingiza mjini. Je, una kibali chochote cha kupitisha mkaa kuingiza mjini? Hauna, basi inabidi ukae hapo, maana yake una kesi. Na ndio maana kuna wengine akiona hivyo ana uwezo wa kukimbia akaacha gari au akaacha mzigo, kwa sababu anaogopa kufungwa kifungo ambacho yawezekana asitoke au akasumbuliwa, anaamua kuacha. Kwa hiyo unapoona vitu vya namna hiyo katika ulimwengu wa mwili, ndivyo vile vile pia kwenye ulimwengu wa roho kuna vitu ambavyo haviwezi kupita mpaka vimekaguliwa. Kwa hiyo wanakuwepo walinzi sasa ambao wanakaa kwenye lango. Tunamwona Samsoni yuko Gaza, na watu wakapata taarifa, adui zake wakaambiwa Samsoni yuko Gaza. Hawa watu hawakuanza kuingia ndani ya nyumba kusachi nyumba moja baada ya nyingine. Hawakufanya hivyo. Walichokifanya wao, wakaenda kuwahi kwenye lango, kwa sababu wanajua Samsoni lazima atokee hapa, maana hakuna lango jingine, na kuna check up kwamba mtu yote anayepita wameshaweka tayari kwamba lazima kuwa kuna check up, kwa sababu kuna mtu Ambao tunamhitaji yuko ndani ya hili lango, ndani ya huu mji. Kwa hiyo anatakiwa bado kabla hajatoka tumkamate ili tumuue. Na ndipo Samsoni yeye sasa akaamua kuchukua njia ya shortcut. Akaamka katikati ya usiku, akaenda mahala yalipo malango, akayakamata malango, akayashika malango na akayang'oa kwa jina la Yesu. Leo ni usiku wa kwenda kung'oa malango ya adui zako kwa jina la Yesu. Ni siku ya kwenda kuwang'oa walinzi wa lango waliokaa kwenye lango lako la baraka katika jina la Yesu. Kwa hiyo kunawezekana kuna mtu amekaa au kuna walinzi wamekaa kwenye lango lako la kufanikiwa, kwenye lango lako la kuinuliwa, na hawa ndio wanaozuia usiinuliwe, wanazuia usifanikiwe. Na njia pekee ya kufanya ni kuwasomba na kuwatupa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huu ni usiku wa kwenda kuishika milango ya lango la mji ili upenye. Kuna vitu haviwezi kwenda, kuna vitu haviwezi kupenya mpaka umeamua kushikilia eneo. Kwa hiyo unaweza kuona sasa kwamba kumbe kazi ya mlango ni kupitisha na kutoa. Lakini inawezekana kuna mtu amekaa kwenye hilo lango anazuia vitu kadha wa kadha visitoke. Sasa inawezekana kabisa wewe uko Dar es Salaam katika mwili, natoa mfano. Inawezekana wewe uko Dar es Salaam katika mwili, uko Dar es Salaam, na inawezekana umeshaingia tayari ndani ya Dar es Salaam katika mwili, na inawezekana kabisa unajiona kabisa uko vizuri, lakini katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho kuna mlango wa mji wa Dar es Salaam haukukufungua, haujakufungukia. Yaani huo mlango haujafungua kwa ajili yako, ila kwa namna ya mwilini umeingia Dar es Salaam, ila kwa namna ya rohoni uko nje ya Dar es Salaam. Si kama kuna mtu anaelewa hapo. Kuna uwezekano wewe ukawa uko ndani ya lango la injili inayobadilisha, umeingia ndani, umekaa ndani ya injili inayobadilisha, lakini katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, lango la injili inayobadilisha halijakufungukia bado. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kuwa hajakufungukia bado, kuna vitu hutavipata vya kiroho. Ukumbuke, kabla mambo hayajafunguka katika mwili yanaanza rohoni. Tuko sawa sawa eh? Kabla mambo hayajafunguka katika ulimwengu wa mwili yanaanza rohoni kwanza. Ukipata rohoni, kinachofuata kinadhihirika katika mwili. Hakianzi katika mwili alafu kije katika roho. Kinaanza katika roho ndiyo kinakuja katika mwili. Kwa hiyo kuna uwezekano wewe unakaa uko ndani ya mji wa Dar es Salaam kwa namna ya mwilini, lakini kwa namna ya rohoni milango au lango la mji wa Dar es Salaam halijakufungukia. Na kwa sababu halijakufungukia, ndiyo maana huwezi kufanikiwa. Ndiyo maana kuna watu anaweza kwenda eneo asipate mpenyo kabisa, asipate fursa kabisa, asifanye chochote kabisa kikafanikiwa. Kwa nini? Maana yake eneo hilo limekataa. Acha nikuonyeshe kwenye Biblia, wapelelezi wale 10 walipoenda kupeleleza mji ambao Musa aliwaambia wakaupeleleze. Actually mji ule Mungu alikuwa ameshawapa wana wa Israeli, na Musa akatuma wapelelezi 10 ili waende wakaipeleleze ile nchi. Wakaenda wale wapelelezi 10 wakaipeleleza nchi, wakaiona nchi ni njema, nchi ni nzuri, nchi inapendeza, na wakaja na matunda ya nchi ile kuonyesha kwamba ile nchi iko vizuri na iko sawa. Biblia inasema kati ya wale waliotumwa wamegawanyika makundi mawili. Kundi la kwanza lina watu 10 na kundi la pili lina watu 2. Na wakati wanatoa ripoti, wale 10 wakaelezea yote walioyaona na uzuri waliouona, lakini katika mazungumzo yao wanasema tuliwaona kule wana wa Anaki, tuliona majitu.
Na wakasema neno moja kwamba ile nchi inawala watu wanaoikaa. Ile nchi inawala watu wanaoikaa. Hilo neno nikalitafakari kwa upana sana. Hebu naomba tulisome hilo neno, nikalitafakari kwa upana sana, kwamba nchi ina uwezo kumbe wa kula watu wanaoikaa, yaani nchi. Kwa lazima tutafute kwamba hii nchi mpaka inakula wenyeji wa ile nchi wanaoikaa. Kuna jambo gani hapa ambalo tunatakiwa tusilipuuze, tulijue? Ndio maana utaona kuna watu ukienda kwenye mtaa fulani au kwenye area fulani, ulikuwa na afya nzuri, afya yako inaanza kuingia mgogoro. Ulikuwa na uchumi umejijenga vizuri kiuchumi, unashangaa uchumi unaanza kuporomoka, uchumi wako unaanza kuporomoka. Ulikuwa umejizatiti vizuri kabisa, lakini unaanza kudhoofika, unaanza kudhoofika. Na mara nyingi huwa tunakimbilia kusema tu inawezekana hapa kuna wachawi. Sio issue ya wachawi. Kabla hujaongelea wachawi, kuna mambo ya kuanza kuyaangalia kwanza. Hebu angalia Hesabu ile sura ya 13. Hesabu ile sura ya 13. Nianze ule mstari wa 25. Hesabu ile sura ya 13. Hesabu sura ya 13 mstari ule wa 25. Nitasoma hadi ule mstari wa 32. Wakarejea baada ya kupeleza nchi mwisho wa siku 40. Wakaenda wakafika kwa Musa na kwa Haruni na kwa mkutano wote wa wana wa Israeli katika jangwa la Parani huko Kadeshi. Wakawaeleza habari wao na mkutano wote, wakaonyesha matunda ya nchi. Wakamwambia wakisema, tulifika nchi ile uliyotutuma, kwa hakika ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Kwa uthibitisho, haya ndiyo matunda yake. Unaona, wanatoa uthibitisho, wanatoa ripoti kwamba hakika ile nchi, alichokisema Mungu masikioni mwetu ni sahihi kabisa, ni kweli kabisa, ni nchi inayotiririka maziwa na asali, na huu ndio ushahidi. Matunda ya nchi ndiyo haya, wamekuja nayo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wanafeli wapi? Kwamba hali kwamba wamethibitisha, wameprove kwamba alichokisema Mungu kwa habari ya nchi anaowapeleka ndicho ambacho wamekiona. Mahala gani wanashindwa? Mahala gani wanafeli? Kitu gani kinachofanya wafeli? Aha, ule mstari wa 28. Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni wenye nguvu. Hebu sema ni wenye nguvu. Sema ni wenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Jitahidi usinzie. Kuna mtu anasinzia hapo. Haya ya muhimu sana kuyasikia kwa sababu kuna kazi nataka tufanye hapo. Sasa usije tukaanza kufanya kazi alafu huna maelekezo yote ambayo umeyapata na baadaye ukashindwa. Nirudie mstari wa 28. Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni wenye nguvu na miji yao ina maboma. Hebu sema miji yao ina maboma. Kimsingi maboma yanayozungumzwa ni kama kuta zimezungushwa, na kila boma kuna lango la kuingia. Kwenye kila boma kuna lango la kuingia. Utaona kuna kabila zimetajwa ndani ya huo mji. Kwa mfano, wana wa Anaki ni kabila inayojitegemea, iko ndani ya nchi. Wana wa Anaki nao, ili uingie kwao kuna ukuta na ambao umezunguka wao au hiyo jamii, na kuna mahala ukiingia lazima wakukubali. Wasipokukubali hauwezi kupenya. Unakumbuka ukisoma kwenye maandiko, kama ni msomaji mzuri wa Biblia, utaona kuna mahala mzee Yakobo anakaribishwa na mfalme wa nchi fulani, anamwambia karibu katika nchi hii ili ufanye biashara humu upate mali.
Unaona, anakaribishwa na anakaribishwa na mtawala wa hiyo nchi kwamba karibu kwenye hii nchi ufanye biashara ili upate mali. Lakini anapewa ruhusa kwanza, haingii tu kimya kimya, anapewa ruhusa kwanza. Kwa hiyo kumbe, ili uweze kufanikiwa suka, lazima mkuu wa suka akupe ruhusa, ama unaungana naye ama unamshinda, vinginevyo huwezi kupata kitu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kama watu wa rohoni, popote unapoenda kuishi au kufanya biashara, lazima ujue kuna mkuu kwenye hiyo area, na ili ufanikiwe mambo yako yakuendee vizuri, basi huna budi kabisa kupewa ruhusa ya kuingia hapo, au huna budi kufanya mambo kadha wa kadha ya ambayo yatakupelekea uweze kupenya na wewe ukafanya shughuli zako hapo. Unaweza kukaa, lakini kwenye ulimwengu wa roho wamekukataa, haujaingia bado, haujasajiliwa bado, sio mmoja wa eneo hilo bado, mpaka vita ipiganwe katika ulimwengu wa roho. Inapopiganwa vita na ukawashinda wale magwiji wa eneo lile au wa mahala pale, ndipo unaweza kutawala na maisha yako yatabaki vile vile ulivyo kama hujawashinda hao magwiji. Leo washinde wale kwa jina la Yesu ili uweze kufanikiwa kwenye eneo husika. Ni eneo gani kwenye maisha yako ambalo limekuwa na changamoto na huwezi kufanikiwa? Maana yake kuna watu hujawadhibiti bado, kuna mamlaka hujazidhibiti bado. Kwa hiyo unapaswa udhibiti ili kwamba uweze kufanikiwa. Hebu sema amen. Kwa hiyo unaona sasa, huu mji una boma. Una maboma na kuna wanakaa kwenye hayo maboma. Mstari wa 29, Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu, lakini ni nchi ndani ya nchi. Unaona, anakaa kwenye nchi ya Negebu, na anaendelea kusema, na Mhiti na Myebusi na Mwamori wanakaa katika milima ya Mikanani, katika mlima, na Mkanani anakaa karibu na bahari. Unaona, huyu Myebusi, Mwamori wanakaa katika milima, lakini Mkanani anakaa karibu na bahari, kando ya ukingo wa Yordan ndio anakaa Mkanani. Kalebu akawatuliza watu mbele za Musa akisema, na tupande mara moja tukaimiliki, maana twaweza kuingia bila shaka. Twaweza kuingia bila shaka. Unaona, twaweza kuingia. Hilo neno kuingia bila shaka, maana yake unaweza ukafika na usiingie, lakini anasema kwa kutumia nguvu ya Mungu, neema ya Mungu, tuna uwezo wa kuingia na tukamiliki. Tunaweza tukaingia na tukatawala. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unajua una uwezo wa kuingia mwezi wa 10 kwa namna ya fizika, lakini kiroho hujaingia. Hivi unajua unaweza kuingia mwaka mwingine kwa namna ya mwilini ukasema unasherehekea kuingia mwaka mpya, lakini kwa namna ya rohoni ukawa hujaingia huo mwaka, ukawa nje kabisa, na hata mipango yako ni mipango ambayo haiendani na huo mwaka. Kwa nini? Kwa sababu kuna mahala umebanwa, hujaingia. Bwana Yesu asifiwe. Na haya ni makosa mengi sana ambayo wakati mwingine tunayafanya na tunakuwa hatufahamu, hatujui. Kwa tunajikuta hatuwezi kupata chochote, sio kwa sababu Mungu hataki, lakini kuna vitu hatujavifuata tukavijua. Unamwona Joshua anasema bila shaka tutaingia. Tutaingia. Maana yake wanaweza wasiingie, lakini kwa neema ya Mungu tutaingia. Kwa nini? Kwa sababu kuna waliokaa kwenye malango, lazima tuwashinde kwanza ili tuingie. Ina maana hatujawashinda hatuwezi kuingia. Nasema hivi, usiku huu washinde ili uweze kuingia kwa jina la Yesu. Kesho ni tarehe 1 mwezi wa 10, na fainali ya kuingia mwezi wa 10 ni leo, na kuanzia saa 6 tunapindua mwezi mwingine. Maana yake kuna lango hapo saa 6 Na dakika 59, saa 5 dakika 59. Maana yake hapo sasa kuna vita ambayo lazima ipigane, ama unaingia ama hauingii, kwamba namba inakuwa imeshaingia lakini bado wewe uko nje. Sema kwa jina la Yesu, ninawasukuma waliokaa kwenye lango la kuingia mwezi wa 10 katika jina la Yesu. Nitaingia kwa namna ya rohoni na nitamiliki kwa jina la Yesu, na nitapata ninachotakiwa kupata mwezi wa 10 kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Kwa hiyo mstari, tusome tena ule mstari wa 30. Kalebu akawatuliza watu mbele za Musa akasema, na tupande mara moja tukaimiliki, maana twaweza kushinda bila shaka. 31. Basi wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Mstari wa 32. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleza, wakasema, ile nchi tuliyoipita kati yake ili kuipeleza ni nchi inayowala wakazi, ni nchi inayowala wakazi wake, nchi inawala wakazi wake. Yaani wale wanaokaa kwenye ile nchi wanaliwa, nchi inawala. Kwa hiyo unaweza kuona jambo hili sio jambo la kawaida tu, ni jambo la kiroho ambalo linaweza kuwa linaendelea kwenye maisha yetu leo, kwamba kuna mahala ulipo kuna vitu ambavyo haviongezeki, havikui. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu vinavyoliwa na kinachokula. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unakumbuka habari ya Naomi na mkewe pamoja na watoto wao wawili walienda Moabu. Walipofika Moabu, nyumba akafa na watoto wake wawili wakafa. Naomi akarudi mjane na hana watoto. Kwa nini? Alipoenda kwenye ile nchi, ile nchi ikala mume na ikala na watoto. Ile nchi ikawa biashara na ikala na kazi. Ile nchi ikala afya na ikala kila namna ya mvuto mtu ambao atakiwa awe nayo. Kwa hiyo kumbe kuna uwezekano kabisa kwenye malango unapoingia ukaanza kupokonywa vitu, ukaondolewa vitu ambavyo vingekufanya uwe mtu wa aina fulani katika ulimwengu wa roho. Kwa tunaona hii ni mji ambao upo. Kwa hiyo unaweza kabisa ukawa umeingia kwa namna ya mwilini, lakini kwa namna ya rohoni haujaingia bado. Haujaingia bado. Na kama haujaingia bado, sasa nini cha kufanya? Lazima uwe na ufahamu sasa wa nini kifanyike ili kwamba uweze kufanya hivyo. Kwa tunamuona Joshua, tunamuona Samsoni, yeye analindwa kwenye lango. Tunaona kumbe ni mbinu ya adui, kwamba adui anataka au ana tabia ya kuwahi watu kuyamiliki malango ya mji. Adui ana tabia ya kuwahi au ana tabia ya kwenda kwenye malango ya mji na akayamiliki, na wewe ukajikuta huwezi kufanikiwa kwa lolote. Na leo nataka tuombe kwa ajili ya kila lango ambalo limemilikiwa na adui yako, aliachie kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema uzao wako utamiliki malango ya adui zako. Kwa hiyo kumbe swala kumiliki lipo. Ni neno hili ambalo Mungu alimwambia Ibrahim. Mungu anamwambia Ibrahim kwamba uzao wako utamiliki malango ya adui zake, adui zao. Ina maana tayari kuna sheria Mungu ameshaiweka, tunatakiwa kumiliki malango ya adui zetu. Hebu sema kwa jina la Yesu, ninasimama leo katika ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu. Kila chochote kinachofanya mimi nisimiliki au nisifanikiwe katika ulimwengu wa roho, ninakiondoa kwa jina la Yesu. Leo natangaza vita katika malango kwa jina la Yesu. Kila kilichowekwa kwenye hayo malango ili kunizuia, ninakiondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninatangaza kuanzia sasa, Vita malangoni kwa damu ya Yesu. Hebu naomba ufungue Waamuzi ile sura ya 5 mstari wa 8. Nimalizie hapo alafu twende tukaweze kuomba tena. Naomba ufungue kitabu cha Waamuzi ile sura ya 5 na ule mstari wa 8. Waamuzi sura ya 5 ule mstari wa 8. Biblia inasema walichagua miungu mipya. Walichagua miungu mipya. Walichagua miungu mipya. Ndipo kulikuwa na vita malangoni. Ndipo kulikuwa na vita malangoni. Unaona, vita ikapangwa malangoni. Walipochagua miungu mipya, vita ikapiganwa malangoni. Hawa miungu mipya maana yake walipochaguliwa ili waweze kumiliki vizuri, ilibidi waende kwenye malango, ilibidi washikilie malango. Na mtu yeyote ili aweze kumiliki, maana yake lazima kwanza awe kwenye lango. Huyo ndiyo mmiliki. Hauwezi kuwa mmiliki wa chochote kile kama wewe hujashikilia lango, kwa sababu lango ndio linaingiza. Una uwezo wa kuwa mtawala kwenye eneo kwa namna ya mwili, lakini rohoni kuna anayetawala zaidi juu yako. Kwa hiyo akitaka kuharibu, ana uwezo wa kuharibu kwa sababu yeye ndio ameshikilia malango. Kwa hiyo ana uwezo wa kupitisha chochote na kuharibu wewe kule ndani. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye kwenye malango. Ndio maana utaona kwa mfano nchi zina malango. Nchi zina malango. Na mtu mtawala wote wa nchi hawezi kuwa salama sana kama malango ya kuingia katika nchi yake hayajawekewa ulinzi. Ndio maana utaona nchi zina mipaka. Kwenye mipaka kuna walinzi wamewekwa, kuna wanajeshi wapo kwa ajili ya kulinda hiyo mipaka. Wanalinda nini kwenye hiyo mipaka? Asije adui wa jirani akatoka akaingia kwenye nchi kimya kimya na akaleta uharibifu. Kwa hiyo wanakuwepo walinzi kwenye lango la mipaka ya nchi kavu. Lakini pia kuna mipaka ya maji, majini. Mipaka ya majini, kuna lango la majini na kuna lango la anga. Kwamba unapofika kwenye airport ya Tanzania, maanake umeingia kwenye lango la Tanzania, lazima upekuliwe. Utapita hapa, utapita pale, watakusacha, watakupekua. Wakiona we ni mtu mwema, una vibali vyote, uko sawa, wanakuruhusu unaingia mtaani sasa, lakini umepekuliwa kwanza. Vile vile kwenye lango la majini, lazima utakaguliwa, alafu baadaye ndio unaingia. Maana yake wanahakikisha maeneo yote ambayo ni malango yanakuwa salama, na huyo mtawala anakuwa na uhuru au anakuwa na amani na anaweza kukaa salama. Kwa nini? Kwa sababu anazuia kila kinachoingia ambacho hakiko sawa, iwe ni mzigo unaingia, iwe ni silaha inaingia, iwe ni chochote kinachoingia. Kwa hiyo lazima kwanza aweze kukikagua ili kwamba kusije kukaingia kitu ambacho kitaleta madhara na kuleta uharibifu ama kwake yeye ama kwa watu wake, na hivyo anadhibiti mapema zaidi. Kwa hiyo unaposhikilia malango, ndio maana tunaona walipochagua miungu mipya, vita ikapiganwa malangoni, vita ikapiganwa malangoni. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tukafanye vita kwenye malango, ili kila lango ambalo limeshikiliwa la maisha yako, la uchumi wako. Sasa kila mmoja ana lango lake. Mwingine lango lake ambalo limeshikiliwa labda ni mahusiano. Maana yake kupitia mahusiano wewe Mungu atakuinua kupeleka mahali. Jaribu kuwaza kwa mfano Esther. Esther, Mungu